Mafuriko ambayo ni maporomoko ya ardhi. Lakini pili, pia kuja kuangalia kazi ambazo zinaendelea hapa katika kushughulikia hili janga, kwa sababu serikali imejikusanya na imetoa hela kuweza kushughulikia hili tatizo, lakini pia wadau wametoa hela, wengine wametoa vifaa, na mwisho wa siku kama unavyojua, mimi nilikuwa kama mkaguzi mkuu, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, tutakuja kukagua hii kazi iliyofanyika hapa, misaada iliyotolewa na pesa zilizotolewa na serikali. Kwa hiyo nimekuja ili niangalie hali ilivyo, nini kipo, ili hata wakati tunakagua tunajua kwamba hali ilikuwa hivi na nini kipo sasa hivi. Lakini sio kwamba nimekuja leo tu, wenzangu waliwahi kuja hapa mapema, na mimi sikuja mapema kwa sababu maalum kwamba nisingeweza kuja wakati watu bado wanatoa maelekezo, wanafanya vitu hivi na hivi. Ukiwepo mkaguzi anaweza kusema ah, huyu bwana mbona amekuja mapema, anataka kukagua hata tujaanza kazi, hata kazi zinaweza zikashindikana. Lakini walikuwepo wenzangu wakapita kuangalia hali halisi ilivyokuwa mwanzoni, alafu na baadaye na mimi nimekuja kuangalia. Lakini pia lingine ni kuipongeza serikali kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Wamefanya kazi kubwa kurudisha hali, kuwatumikia hawa waathirika na kurudisha hali kama ilivyokuwa. Haiwezi kaa kama ilivyokuwa, lakini at least wanarudisha hali kurudi kule kuwa kuwasaidia hawa waathirika. Nimeona pesa nyingi zimetolewa, nimeona wananchi wamejitoa, na niwapongeze pia wananchi wa Tanzania kusema kweli wamejitoa sana. Nimepita katika store kuangalia vitu ambavyo wametoa, acha hizo hela, lakini material things, vitu vingi. Na wito wangu sasa kwa viongozi wa wilaya na viongozi wa mkoa ni kwamba wajipange, wavigawe hivi vitu, kwanza wavitunze vizuri, alafu wavigawe vizuri, na kuna vitu ambavyo vimesema ni perishable, vile ambavyo vinaweza ku expire, wahakikishe kwamba hivyo vitu vinatolewa visije vika expire wakati bado viko kwenye store, tutakosa value for money. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya ameniambia ameshajipanga na vitu vyote vitatolewa na wanavitunza vizuri. Kwa hiyo nikawashauri pia jinsi ya kutunza hivyo vitu. Tukija kukagua sisi tunaangalia document ziwepo, wasije wakatunza tofauti na ambavyo inatakiwa, kwa sababu vifaa vikishapokelewa tayari ni mali ya serikali, inaingia kwenye utaratibu wa serikali. Lakini pia na maafisa masuuli wengine ambao wako hapa pia nimekutana wengine, ni kuwashauri pia kwamba pamoja na kwamba tuko kwenye majanga, lakini bado kuna utaratibu wa kiserikali, na serikali iko vizuri kwa sababu ina taratibu kwa kila jambo. Hata kama ni janga, kuna utaratibu wake na jinsi ya kutunza fedha, jinsi ya kutoa fedha, kulipaji hata kwenye majanga. Kwa hiyo tufate huo utaratibu, tusije tukakosea kesho na kesho kutwa tunakuja kukagua tunakuta mambo hayako kama tulivyotegemea. Pia mali hizi ambazo zimeletwa na wadau wetu, michango ambayo imetolewa, lazima itunzwe vizuri, kwa sababu tunaweza kupata janga lingine kama serikali haitatunza vizuri na kuwafikia walengwa. Kesho na kesho kutwa likitokea lingine, wananchi hawatakuwa na moyo tena wa kujitoa, kwa sababu watasema sasa tunatoa haviendi kwa walengwa. Lakini naamini kwa utaratibu niliouona, vyote tutawafikia walengwa.